Mbagala Charambe leo katika ujirani. Si unajua huwa tuna mastori yetu ya ujirani yale.
Na kwenye ujirani mambo hayaishi.
Sasa Mbagala Charambe bwana, huko maeneo ya Magengeni, familia mbili tofauti zimegomea ndoa. Ndoa hiyo ambayo ilitakiwa kufungwa, lakini familia ya bibi harusi ikasema hapa mwenzangu hakuna ndoa. Hii ni baada sasa ya madai ya kuwa bwana harusi mtarajiwa, yani ana mahusiano ya kimapenzi na mke wa kaka wa bibi harusi mtarajiwa.
Makubwa.
Sio, umenielewa?
Nimeelewa ni kwamba mimi hapa nina mume wangu. Sawa eh?
Ndio.
Wewe ni mdogo wa mume wangu. Sasa bwana anataka kukuoa wewe. Sijui umenisoma?
Ndio Unachepuka naye.
Ehe. Nachepuka naye, nachepuka na bwana wa wifi yangu.
Okay, sasa. Sasa na majirani ndio wakasanua mchezo mzima.
Lakini si ndoa jambo la heri?
Wewe unatembea na mke wangu alafu huwezi kumuoa mdogo wangu.
Jamani.
Na mimi siwezi kuolewa na wewe unatembea na mke wa kakaangu. Ndio yalojiri Mbagala huko Charambe.
Nimeishiwa pozi.
Uhondo.
Kwenye ujirani bwana, watu huwa wanaonaga vitu.
Sasa ulitakiwa usiseme saa hizi wakati ndoa iko tayari.
Wameona huko baadaye atakuja kubumburuka, ndoa imefungwa, mambo yatakuwa magumu.
Sasa mahari yanarudishwa.
Mimi sijui tutayajua huko, maana huko kuna baba, kuna mama, kuna kaka, kuna mchumba, kuna mke. Yote yako huko utakuja kuyasikiliza leo hapa katika Uhondo, tukiwa tunaendelea na kampeni yetu ya ujirani.
Nimechoka
Na katika ujirani tushasema kuna visa, kuna mikasa, kuna heri, kuna shari, kuna furaha, kuna raha, kuna kusaidiana.
majirani.
Lakini vyote hivyo ni katika ujirani. Karibu sana, utayapata yote hayo hapa. Mimi ni Dina Marios, nipo na Sofia Amani.
Uhondo.
Tutaanza kwanza kumsikia Bi Aisha, mke wa Bwana Juma anayedaiwa kutembea na Salum, maana Salum ndo bwana harusi.
Kwa jina naitwa Aisha, ni mke wa Bwana Juma. Kusema kweli, hizo chokochoko nazosikia kwamba mimi sijui natoka na Salum sio za kweli. Huyo Salum nilikuwa naye miaka hiyo, sina hata kwanza hata mpango wa kurudiana naye. Kwa mimi chokochoko na familia yenu sitaki kuzushiwa maneno, nishachoka jamani, naomba mnitue. Ningekuwa na shida na huyo Salum basi hata singekuwa na kakako Juma. Kwa hiyo nakuomba tu ifi yangu Amina, naomba uniache na amani kwenye ndoa yangu jamani. Au mambo yenu mmeyatafuta wenyewe, mmeyachukua na wenyewe, mtajua mtamalizia wapi. Naomba mniache.
He. Kwa sasa huyu ni wifi ambaye yeye mtuhumiwa.
Mtuhumiwa.
Kwa anasema huyu Salim kweli nilikuwa naye zamani, tumeshaachana na ningemtaka nisingeolewa na kakaako.
Tulishaachana.
Kwa hiyo wifi aendelee naye.
Ngoja tutaendelea kuyasikia. Sasa hivi tutamsikiliza Bwana Salum ambaye ndo mdaiwa huyo anayetembea na mke wa Juma. Juma ni kaka wa bi harusi Bi Amina.
Kwa majina naitwa Salum, nakaa Charambe Magengeni. Kiukweli hii shutuma ambayo inaendelea kuhusiana na mimi siafiki, kwa sababu kuhusu swala la Aisha, kiukweli nilishawahi kutembea naye muda kabla ya Aisha hajakutana na shemeji yangu Juma, na mimi sijawahi kukutana na Amina ambaye ni mwanandoa wangu mtarajiwa. Lakini sasa unajua binadamu walimwengu wapo hivi kwamba wanachotaka wao kile kitu chema ambacho Mwenyezi Mungu amekiwekea uzito wanataka wakitafa, yani sio wanataka vipi, yani kwamba kila mtu ataongelea huku mwingine ataongelea huku, ili mradi kwamba lile jambo lisiende vile linavyopangwa. Lakini mi Aisha kiukweli alikuwa mtu wangu, lakini ni muda sana, takriban miaka 4 au 3, na siwezi tena kurudiana naye kwa sababu tayari ana mtu ambaye anaye ni mimi namheshimia kama ni shemeji yangu, kwamba yeye ndo atakuja mimi aniozeshe Bi Amina. Sasa siwezi kumvunjia heshima kiasi hicho.
Mbona inasemekana kwamba zimefumwa meseji zako za mapenzi kwenye simu ya mke wake na Juma?
Kuhusu meseji dada, kuhusu meseji hata wewe naweza nikakutumia message, lakini siwezi kutuma message ambazo mbovu kwamba nimemtumia Aisha. Hakuna kitu kama hicho. Iko kitu mimi kwangu hakuna kiukweli. Ndio yale yale maneno ambayo nilikuambia kwamba walimwengu hawataki, kwamba hata leo hii mfano kwamba wakitukuta tumesimama hivi tunasalimiana, wataongea vitu vingine ambavyo wanajua, lakini hawajui kinachoendelea pale tuliposimama. Na haswa majirani wa mtaoni wa Mbeya sana. Kifupi majirani sasa hivi mimi nawachukia kwa sababu tayari wamefanya kitu ambacho mimi Yani wameshagombanisha tayari ndoa yangu. Sidhani kama itakuwepo hii ndoa kwa kweli.
Majirani washakinukisha, washaharibu mipango. Sasa hapa tumemsikiliza bwana harusi mtarajiwa ambaye anatuhumiwa kutembea na mke wa kaka yake bibi harusi mtarajiwa. Sasa tumsikilize Bi Amina ambaye ni mke mtarajiwa wa Salumu na ndio dada wa Juma.
Kwa jina naitwa Amina, ni mkazi wa Charambe Magengeni. Mimi ndo nilikuwa mtaraji wake na Salum. Kuna siku majirani waliniita. Baada ya kuniita, Amina, una kifua? Nikamwambia na kifua. Sisi hapa kuna jambo tunaliona kila siku, ila wewe kwa kuwa mwanamke mwenzetu tunaona bora tukutonye. Nikamwambia sawa, jambo gani? Wakaniambia sisi tunamuona sana mume wako mtarajiwa Salum akiwa na wifi yako kwenye viambaza. Saa ingine muda mwingine vichochoroni usiku amesimama, na muda mwingi sana wanakuwa kufatana fatana. Mimi nikaona hili jambo labda kutokana na husda tu za walimwengu, husda tu za majirani. Mimi nikaitia tu basi sawa, kama ni kweli nitajua na nitalifanyia uchunguzi, maana huwezi kukurupuka jambo ambalo hujapata uhakika. Kweli mimi nilitoka pale nikawasiliana na kakaangu. Baada ya kuwasiliana na kakaangu tukakutana, tulikutana nikamuelezea. Kakaangu akaniambia basi usijali dadangu, ngoja nilifanyia uchunguzi, nitapopata kithibitisho tutajua nini tutafanya. Kweli kakaangu baada kama siku mbili tatu akanipigia simu. Halo, bwana, lile jambo njoo sehemu fulani tukutane. Kweli baada ya kukutana akanieleza, akanyosha na message kwamba Salum ni kweli anatembea na wifi yangu na message zimethibitisha. Kwa kweli jambo limeniumiza sana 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 sana. Ila kuanzia sasa hivi na muda huu, yani hakuna ndoa, hakuna chochote. Kila mtu aendelee na maisha yake. Mwenyezi Mungu labda atanipatia riziki yangu, labda haikuwa riziki.
Huyu ni bibi harusi mtarajiwa sasa, Bibi Amina. Leo kwenye Uhondo tutaishia hapa. Bado tutakuja kuwasikiliza mama mlezi wa Juma na Amina ambaye amewalea toka wadogo, toka mama yao alivyofariki. Hawa ni mtu na dada yake sasa. Na huyu aliyewalea ndio mama mlezi.